Mimi nafikiri Lema ana mawazo yake peke yake. Yeye tu kama Lema, pengine kuna kitu kimemfanya aongea hivyo, lakini nchi zinavyopanda zinavyokwenda ndo matokeo haya mambo ya kuendesha bodaboda, matokeo tu ya nchi zilivyo, kwa sababu kama hawa watakiwe na watu sisi, atakaa kazi gani? Wewe kama humkodi kwa bodaboda atakuwa nani atakaye? Atajikuta hana mtu. Lakini sasa hivi kuna watu wananunua pikipiki zile wanawapa vijana, vijana nao wanaona kama wamepata ajira eh? Na yule mtu anaona mimi jioni wataniletea pesa. Sasa haya ni matatizo ya maendeleo katika nchi zilizoendelea. Huko ukienda utakuta hakuna mtu anafanya biashara hiyo eh? Hakuna mtu anafanya biashara kwa sababu ya ile advancement yao, wamesogea sana. Sasa yeye Mheshimiwa Lema yeye alikuwa Canada huko, hata kanda yote ile Canada, Marekani, ukija hivi Uingereza, hakuna bodaboda inayofanya kazi hiyo, ila sasa huku kwetu ni common, ni kawaida. Na yeye Lema nafikiri aliongea kufuatana na huku kwetu. Sasa kuwafuta watu mara moja waje juu, waache yale, hiyo ndio mekanizmu ambayo inatakiwa.
Nilikuwa nafuatilia kidogo kwenye mitandao humo, baadhi ya maoni ni kuna ambao wanamuunga mkono hasa chama chake, lakini wapo ambao wanamkosoa kwa hoja kwamba hawa vijana wa bodaboda wakati mwingine wanasaidia watu kwenye maeneo kidogo usafiri changamoto kama Dar es Salaam na nini, kwa maana kutoka eneo moja kwenda jingine. Lakini ninachotamani kukisikia kutoka kwako ni yale mawazo yako binafsi ama ya chama kwenye hili, ili kuweka sawa kidogo kwenye jamii. Na ninyi ndio wanasiasa wenyewe, kwa hiyo nadhani ndio mtakomjibu hizi hoja.
Mimi nafikiri kwa mazingira ya Kitanzania yalivyo sasa hivi, bodaboda wanatusaidia. Lakini mimi nikiwa sina usafiri, pengine nachukua bodaboda na nipeleka mahali ambapo ningewahi mara moja, au nikivamia taksi siwezi, ni ghali. Kwa hiyo na watu wanakwenda huko Kimara juu kabisa milimani huko wanasogea huko wanakwenda. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa mazingira ya Tanzania, mazingira yetu yalivyo, bado wale watu ni muhimu kwetu, tunawahitaji.
Okay.
Tunawahitaji na wao ndio wanakuwa wamepata ajira. Ajira hizo wataziacha kufuatana, it's a matter of time. Time will tell them kwamba sasa hauwezi kuendesha bodaboda sababu tumeshakuwa overtaken by advancement yetu ya maisha. Lakini kwa sasa hivi nafikiri watu wanahitaji.
Kwa hiyo unashauri nini hapo Mheshimiwa Rungwe pengine kwa ujumla, namna?
Mimi nafikiri wale ambao wanaona kwamba sasa hana haja ya kuitumia bodaboda, yeye aache tu. Na wale wanaona kwamba iko haja ya kutumia bodaboda, ataendelea kutumia mpaka hapo atakapojiona sasa, mimi sina haja ya bodaboda kwa sababu ninaweza kwenda nikafika, au nina pikipiki yangu mimi mwenyewe nitakwenda nayo badala ya kukodi. Akatumia yeye mwenyewe. Makata Ulaya huko watu wanatumia wana pikipiki zao, eh? Wanakwenda mahala kwake mbali, ni vijijini, mimi nilikwenda wakati wa njema, naenda vijijini huko, ni peke yake anakwenda yeye mwenyewe, anafika mahala kwake. Kwa hiyo hata Tanzania hii itafikia wakati mtu mwenye pikipiki atakuwa ni mtu ambaye anaishi huo au anakwenda mbali kidogo ya mji, hakuna usafiri huo wa basi, atakwenda. Lakini kusema kwamba sasa hivi sasa vile ndio kishasema tuzizuie zote zote, utazuia sasa hivi, wewe kuzuia, it's a matter of time. Hawa wanaotaka kutumia waache watumie, sawa. Hawa ambao wameshaona tumeshafikia tunajiweza, waache. Kwani nani anakulazimisha? Hawalazimishwi hawa. Hata wewe kama Mheshimiwa Lema amesema yeye alazimishi, yeye kauli yake haifuti bodaboda, yeye ametoa maoni tu, si ndio? Mtu ambaye anaweza akasema mimi sitaki kuzuia bodaboda ni mtu ambaye tumempa, amechukua mamlaka ya nchi yetu, tumempa mamlaka, alafu anatoa authority, ana mamlaka, anakemea, mimi sitaki kuona bwana, itawezekana, sio? Lakini kwa wao watu, mimi wewe, tunaongea tu, tunatoa maoni.
Sasa yale ni maoni ya Lema, wala sikuona sababu ya yeye watu huyu arukie huyu aseme hivi, ya nini? Haya ni mawazo yake yeye.
Mheshimiwa Rungwe, tuzungumze kidogo kuhusiana na mfumuko wa bei na hali ya uchumi wa Tanzania. Kuna wanaodai kwamba maisha ni magumu, hasa katika kipindi hiki ambacho Rais Samia ameongoza nchi. Nini kauli ya CHAUMA kwenye hili? Karibu.
Ni kweli kuna watu wengi, sio baadhi, ni wengi, hao ndio wengi, yaani tuseme majority tuwote sisi tumo kwamba maisha yamekuwa ghali kidogo, yamekuwa ghali sana. Sasa hivi unajua mchele ndo maisha yetu ya kawaida, maharage haya, nyama yenyewe 10,000, 6,000, 8,000. Kwa hiyo watu wanalalamika sana, hasa kina mama wanalalamika sana, na watu hawana pesa. Kina mama hao wanapika vyakula hivi wameshusha mpaka sahani shilingi 2,000, shilingi 1,500 sahani, si ndio? Kwa sababu ya hali ya maisha. Na mwanzo walikuwa 3,000, 4,000, hamna. Na utawakuta mjini kule wale vijana wamekaa kwenye nani, wamekaa meza zao zile za ghafla za barabarani, wanakula chakula pale, kwa sababu hela wanazopata hazitoshi, maisha yako juu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa juu ya maisha yetu ya Tanzania, maisha yetu sisi ni juu ya serikali. Serikali ndio inayofanya maisha yetu sisi kuwa magumu. Kitu kimoja nakwambia, we apunguze kodi ya mafuta, apunguze kodi ya mafuta, utaona maisha yamepungua, tunapumua, kwa sababu haya ndio yanayosababisha maisha kuwa ghali katika nchi hii. Mafuta ni bei juu sana kuliko Kenya, kuliko Zambia, kuliko Burundi, kuliko Rwanda, kuliko DRC. Sababu na sisi ndio tuna bandari, si ndio? Sisi tuna bandari hapa, lakini maisha yetu hata kulingana na yale ya kule ni kwanza hatutaki. Maana Zambia kama wanauza 3,000 hapa hata hiyo 3,000 sisi hatutaki. Tunaona sisi tumestahili kwa ya chini. Lakini wenyewe ukiwagusa wanakimbilia kwenye unajua sasa tunataka miradi, kwani hiyo ni lazima? Eti miradi lazima ndio watu wafe. Watu wafe alafu unang'ang'ania tu nani? Inawezekana wapi? Baba wa nyumba atafanyaje hivyo? Kwamba baba amesema sisi hata tukifa tufe na njaa, lakini yeye lazima atatumia Mercedes Benz yake. Haiwezekani. Kwa hiyo utakuta kwamba ni kodi ni kubwa. Kodi ni kubwa katika nchi hii. Hakuna muujiza mwingine yoyote atakayofanyika. Muujiza gani? Kuna VAT, kuna hii corporate tax, kodi, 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 kila saa ni kodi. Wameanzisha mashirika haya yanakata hela humo. Wewe utashtukia tu hizi za nani, aura hizi sijui za nani wale sijui wengine nani hao wamekata kabisa, yaani zinakatwa kabisa hela kwako, wewe hujui. Kwa hiyo kodi ni kubwa, kodi ndio inaleta balaa ndani ya nchi. Na hizi kodi zinatokana na nini? Wale watu wanaomzunguka rais kumshauri, kwa sababu wao they don't feel Yeye hajaenda petrol station akaingiza mkono mfukoni, anaingiza? Haingizi. Yeye weka jaza mafuta, anajaza mafuta. Weka tunakwenda Dodoma, anajaza mafuta, hana gharama. Hawa watu mimi niwaambie, kama hawa wangekuwa wanapewa zile kodi hizo gari walipie wao wenyewe kwa gharama zao wenyewe, sawa? Kama vile wabunge, unaona wabunge walivyo, wana discipline, hawana discipline, wana discipline ya pesa zake za maisha yake, kwa sababu mafuta yale yanamhusu yeye, gari ile maintenance ni yeye mwenyewe. Sasa hawa watu wa serikali hawa ni wengi mno, wengi sana, sio usione wale wanaonekana hivi, ni wengi sana. Wizara moja ina watu wamejaa kibara, kila mtu anastahili gari hiyo kubwa, ndio walivyopanga wenyewe, eti yeye anastahili. Haijulikani amepata wapi entitlement hiyo. Kwa hiyo kodi ndio inaumiza watu katika nchi.
Ikipungua kodi, basi utaona maisha yako soft, maisha yatakuwa laini, kwa sababu huo mchele si unatoka hapa Mbeya, kwa nini uje hapa uwe ghali? Kwa sababu mtu anayotoa kule Mbeya amelipa gari na gari ile huyu amelipa mafuta, sasa atafanyaje? Kwa hiyo ni kodi ndio kubwa. Rais angepunguza kodi, na yeye kwani akipunguza kodi ni nini? Punguza kodi kwa sababu kodi ndio wanatumia wao. Maisha yetu yanaendeshwa na wao, hao watu wanaotumia ndio hawalipi, na wale wana madisi makamishna wote wanaokopa bana. Sasa mimi nikija kunyang'anywa gari yake, ndio kazi hana, amenyang'anywa kila kitu, si ndio? Waziri amenyang'anywa kila kitu, sasa ndio analinda kwamba mimi bwana nikae hapa hapa nitumie bure. Ni bure, nyumba bure, maisha yake bure, mafuta ya gari bure, gari bure, kila kitu free of charge. Sasa hawa watu ni watu kwanza wengi mno,